Nidhamu aliyoiweka ambayo inarejea faida zake zote katika manufaa ya nani? Ya wanadamu. Ulimwengu wa wanadamu, wanabat, ulimwengu wa mimea, walhayawan, na ulimwengu wa wanyama. Famin shamsin, ukichukua mfano jua, laulaha ma wujidat hayatun wala maut, lau kama sio kuwepo jua basi pasingekuweko uhai wala mauti. Wa min ghidhain, na miongoni mwa neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala waja wake ni chakula. Bihi qawamul bashar, kupitia chakula hicho ndio mwanadamu anaweza akaishi. Yaani ingekuwa Allah hajatuumbia vitu hapa duniani tungeishi vipi? Ingekuwa hujaumbiwa chakula wewe, kila unachokitizama hapa ingekuwa wewe unaona makaratasi, sawa eh? Miti isiyolika, yani isiyokuwa na majani, mijiti tu, na mfano wa vitu kama hivyo, mawe, mchanga, na hakuna kitu kinachoitwa chakula, ungeishi vipi? Isingewezekana. Allah akaweka mfumo mzima wa kuhakikisha kuwa mwanadamu anapata chakula. Wa miyahin biha hayatu nabati wal hayawan, na maji. Allah subhanahu wa ta'ala ingekuwa hajaweka maji, hiyo mimea ingestawi vipi? Au wanyama wangeishi vipi? Wa ana almaliku liljazai walhisab, tambueni kuwa mimi ndiye mmiliki wa kumiliki malipo ya kuwalipa waja na kuwahesabu siku ya Kiyama. Almutasarrifu fi yaumiddin, maliki yaumiddin, mie ndiye niliyekuwa ninafanya nitakalo yaumiddin. Ijapokuwa duniani Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakalo, sawa eh? Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamwachia mwanadamu, hakumfanya mwanadamu kuwa amemtenza kwenye kila kitu. Viko vitu Mwenyezi Mungu kamtenza mwanadamu, sawa eh? Mimi na wewe hatuwezi tukabadilisha rangi zetu, hatuwezi tukajifanya wazungu, wala hatuwezi tukajifanya sura zetu kama Wachina, na Wachina hawezi wakageuza sura zao wakajifanya kama sisi. Aliyekuwa mrefu hawezi akajifupisha akawa mfupi, aliyekuwa mfupi hawezi akajipandisha akawa mrefu na kadhalika. Mengi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamme hawezi kujipeleka kwa ujana jike, wala mwanamke hawezi akajipeleka kwa ujana dume. Wanasumbuka tu walimwengu na wazimu wao unaowajua kwenye vichwa. Akaamua mtu atafute masindano ajipige kwenye kifua, ajipige kwenye makalio, atune makalio, atune hivi, ndio yeye ajitemee mwanamke, akajinyofoe pa kujinyofoa, alafu aseme mwanamke si mwanamme tena. Wazimu tu. Lakini huwezi ukabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukabadilisha kwa maana ya kuwa ukabadilisha mfumo wa vitu, la, unaweza ukaharibu, sawa. Almughayyiruna khalqa Allah, waliokuwa watageuza maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyaharibu. Lakini sio kwa maana yake utoe system ya kike huku uitie huku kwenye kiume, vitu hivyo haiwezekani kabisa. Sijasikia mpaka leo katika huo wazimu wao kuwa mwanamme kazaa, au mshasikia? Tunasikia tu wenda wazimu wanaojipiga masindano, wanaojitoboa masikio wakavaa herini, na wanaofanya mambo ya maajabu ajabu tu. Lakini hakuna anayeweza kubadilisha system ya mfumo wa mwanamke akaupeleka kwa mwanamme na mwanamme akaupeleka kwa mwanamke. Hilo haliwezekani. Mambo ya kuharibu vitu kama hivi, hiyo ndo shani ya shetani. Alichukulia ahadi kwenye Qur'an, kama sikosei aya 117, 118, anasema laanahu Allah, shetani amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uasi wake. Waqala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, mimi kwa kweli nitafanya jitihada zote, ninahakikisha kuwa nitapata fungu hasa la kisasa, nitawateka wanadamu.
Wala udhillanna, mtawapotoa. Wala umanniyanna, mtawashindilia matamanio na matamanio na matamanio. Wala amuranna, mtawaamrisha kweli kweli. Fala yubatikunna adhana al-an'am, watabubutua masikio ya wanyama, waharibu tu. Wala amuranna, mtawaamrisha. Fala yughayyirunna khalqa Allah, wabadilishe maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke ataenda atachonga nyusi, ataziweka kama kisu, atafanya atakavyofanya, wanafanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allahu alwashima walmustawshima wanamisa. Wakatajwa kundi kubwa ambalo limelaaniwa. Sawa, watu wanaojichora matatuu, sio wanaofanya nini, ufisadi tu wengi. Wapo wengine walikuwa mabingwa katika uchoraji wa kuwachora watu na kujichora kwenye miili yao. Allah akawapa hidayah, wamerudi kwenye Uislamu au wameslimu, wameingia kwenye Uislamu, wamekuwa ni watu wa kheri sana. Lakini anajitizama mwili wake anasikitika, pengine machozi yanamtoka, hawezi kubadilisha tena. Sawa, ni uharibifu tu mwanadamu anaofanya kwenye mwili wake. Wanawake wanaochonga mijinyusi, wanaonyofoa sijui alimbadi, mitihani kwenda mbele tu. Hizo ni shani za shetani. Sawa, yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, atawaahidi tu na kuwapa matumaini ya kila aina, lakini matumaini na ahadi za shetani ni udanganyifu mtupu. Wama yaiduhum illa ghurura, wama yaiduhum shaitanu illa ghurura ulaika la'anahumullah, hao ndio watu waliolaaniwa na Allah, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani kamwacha mwanadamu, kuna baadhi ya vitu kamtenza, lakini kuna baadhi ya vitu kampa uhuru kabisa. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza tukamuonesha njia ya kheri hii hapa na njia ya shari hii hapa. Ukiifuata hii unaenda peponi, na hichi ndio alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kifuate hichi ndio kheri yako, hichi huko sikifuate, hii ni njia mbaya, itakupeleka motoni, ikimbie hii. Imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo duniani kaacha uhuru huo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akhera Allah kamiliki kila kitu, hakuna anayeruhusiwa kufanya chochote akhera. Unakuwa wewe ni mtu mwenye kuongozwa tu, unaitika kila kilichokuwa mbele yako. Kwa hiyo yeye ndiye maliki yaumiddin, almutasarrifu fi yaumiddin, mwenye kutasarraf kwenye siku ya malipo hii. Tasarruf almaliki fi mulkihi, kama anavyofanya mwenye kumiliki mfalme katika ufalme wake, anafanya atakacho. Fakhusuni bilibada, enyi waja wangu, kwa kuwa mimi ndiyo mwenye sifa hizo, niabuduni mimi tu, duna siwai. Waqulu laka Allahumma nadhillu wa nakhda wa nastakin wa nakhsha, semeni ndio ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semeni ya Rabbi, laka, kwa ajili yako tu, si kwa mwingine yoyote, tunanyenyekea na kudhalilika na tunatulia na kuwa na khushuu ya hali ya juu, na tunakuabudu wewe tu, wala na'budu ahadan siwaka. Wa iyyaka rabbana nasta'inu ala ta'atik, na wewe tu kwako, si kwa mwingine yoyote, ndio tunataka msaada wa kukutii, wa mardatika. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mtume sallallahu alayhi wasallam kamfundisha sahaba wake, alimwambia la tad'anna an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Usiache kuomba dua hii, Allahumma a'inni, ya Rabbi nisaidie, ala dhikrika, kukutaja, wa shukrika, kukushukuru, wa husni ibadatik, na kukuabudu uzuri kabisa. Alihusiwa sahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni moja katika dua kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, waqul rabbi, ya Kujikinga, ile dua ya kujikinga, rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Waombe kinga na hifadhi ya shetani asidhuriwe wala asighuriwe kufanya aliyokuwa hayafai. Hii ni aya 98 ya Suratul Mu'minun. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Fa innaka almustahiqu likulli ijlalin wa ta'dhimin, hakika wewe jalla jalalu ndiye unayestahiki ijlali, kutukuzwa, wa ta'dhim, na kupewa utukufu wa juu kabisa. Wala yamliku alqudrata ala aunina ahadun siwaka, hakuna yoyote anayemiliki kutusaidia zaidi yako ya Rabb. Fathabitna ya Allah ala alislami dinika alhaq, ya Rabbi tuthibitishe katika Uislamu dini yako ya haki, alladhi bu'ithat bihi ba'athta bihi anbiya'aka wa rusulaka, ambayo kwayo dini hiyo ndio umetuletea sisi al-anbiya wa rusul, manabii na mitume. Wa arsalta bihi khatama al-mursalin, na kwa dini hiyo ya Uislamu ndiyo ukamleta na kumtuma kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wathabbitna ala al-iman, ya Rabbi tuthibitishi katika imani. Waj'alna mimman salaka tariqa al-muqarrabin, tujalie sisi miongoni mwa wale ambao waliokamata njia ya wenye kujikurubisha kwako, tariqi nabiyin, njia ya mitume, wasiddiqin, na njia ya watu waliokuwa wakweli, washuhadai, watu waliokuwa mashahidi, wasalihin, na watu waliokuwa wema, min alhairina, watu walioemewa, an qasdi sabil, kuweza kuifuata njia iliyonyoka kabisa, asalikina ghaira almanhaji alqawim, wanaofuata njia nyingine sio nyoka. Min alladhina dhallu an shari'atika alqudsiyya, waliopotoka wakaiacha sheria yako iliyotukuka. Wakafaru biayatika wa rusulika wa anbiyaika, wakakufuru aya zako, mitume yako na manabii wako. Fastahaqu la'nata walghadaba ila yaumi ddin, wakastahiki kulaaniwa na kughadhibikiwa na wewe mpaka kusimama kiyama. Ya Rabbi, tutakabalie dua yetu, Allahumma amin. Hiyo ndio maana ya hii Surat al-Fatiha ijmali aliyoileta Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni katika eneo hili. Na kama tulivyosema huko nyuma, hii ni sura ambayo ina fadhila kubwa sana na ni dua. Hii ni sura na ni dua, na huenda katika hikma hiyo ndio maana mashekhe zetu wengi sana wakawa wanaomba kwa kupitia dua hii. Wakitaka kuomba dua yote nyingine wanaanza hiyo, sawa. Na huenda kama tulivyosema wametegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni hadithi sahihi aliyoipokea Imam Muslim fi sahihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu qala bainama Jibril alayhi salatu wassalam qa'id inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa Jibril amekaa kitako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, samia naqidan min fawqi, alisikia sauti kutoka mbinguni. Farafa ra'sa, akainua kichwa chake, faqala hadha babun min as-samaa, Jibril akasema huu ni mlango mbinguni. Futiha al-yawma lam yuftah qattun illa al-yawm, ndio leo umefunguliwa, haujawahi kufunguliwa katu kabla ya leo. Fanazala minhu malakun, akashuka malaika. Faqala hadha malakun nazala ila al-ard, akasema Jibril alayhi salatu wassalam, huyu ni malaika ameshuka kutoka mbinguni kuja zake ardhini. Lam yanzil qattun illa al-yawma, hajapatako kushuka katu ila leo tu. Fasallama, alipofika yule malaika akafanya nini? Akatoa salamu. Waqala abshir, akamwambia Mtume swalla salam baada ya kumtolea salamu, abshir, chukua bishara na taarifa njema, binuraini, umepewa nuru mbili, qad utitahuma, umepewa hizo, lam yutahuma nabiyun qablaka, hakuna nabii yoyote aliyepewa kabla yako. Fatihatul kitab wa khawatim suratul Baqara, suratul Fatiha.
Na aya za kumalizia za kuhitimisha Surat al-Baqara, lan taqra biharfin minhuma illa utita, hutosoma yoyote katika hayo ila utapewa. Manake hiyo ni dua. Sasa hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inahimiza watu kuisoma sana hii Suratul Fatiha bila kutaja wakati, wala haitakuwa hoja kusema je, Mtume alivyokuwa akitaka kusoma dua alikuwa anasoma hii? Hata kama hakuna hadithi inayosema alikuwa anasoma, lakini ipo hadithi inaonyesha fadhila ya kufanya nini, ya kuisoma. Sasa si lazima tena ije na aliyosoma yeye, aliyofanya yeye. Sasa sikishasema. Na hii ni hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim, ya kuonesha kuwa hili jambo lina fadhila kubwa wakati wowote. Na baada ya sala basi ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikumbuki ile hadithi ni hadithi ya ngapi katika Riyadhus Salihin, nacho hapo karibu kwenye Riyadhus Salihin ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa hivi: ya Rasulullah, ayu duain asma, ni dua gani ambayo asma. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dua gani ambayo inasikikwa zaidi, maana yake inatakabaliwa zaidi. Ngoja tutajaribu kuitizama hii hadithi hapa sasa hivi. Naam, ayu duain asma, ni dua gani ambayo asma inaitikwa zaidi na inatakabaliwa zaidi? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibu hivi, qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi sahihi. Anasema qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Abi Umama radhiyallahu anhu, na hadithi amepokea Imamu Tirmidhi, na hadithi daraja yake ni hasan. Aiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu duai asma, ni dua gani hasa hii inaitikwa zaidi? Akasema jawfu al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat. Sawa eh? Jawfu al-layli al-akhir ni ile dua inayosomwa katika usiku wa mwisho, katika usiku wa mwanadamu ameinuka, mfano amesali ule nyakati za usiku wa mwisho. Wa dubura salawati al-maktuba, na baada ya sala za fardhi. Sasa wanazuoni katika kufasiri, inaonekana wazi huu mvutano ulikuwa kwa muda mrefu. Wengine wakasema dubura salawati ni mwisho wa kusoma tahiyatu kabla ya kutoa salamu, pale ndio dubura salawati. Wanazuoni wengine wakawajibu, kwani hizi tulizoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiache kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, au leteni tasbihi na tahmidi na takbir 33 dubura as-salawati al-maktuba. Hii dubura kwenye tahiyatu tukimaliza, sijui mmeifahamu hoja yao. Wakawauliza hizi ziko hivyo, sijui tufahamiana eh? Kwa hiyo kaonekana wazi ni ubishi tu, ni ubishi tu wa watu, hakuna lolote. Kwa hiyo baada ya sala watu kuomba dua ni moja katika sunna kubwa sana, kubwa sana. Fathabitna ya Allah, naam, Allahumma amin. Kwa hiyo si lazima zipatikane hadithi za vitendo kwa Mtume kafanya hichi, wakati zikipatikana hadithi za maneno za kawaida ambayo ni as-sunan al-qawliya, sawa eh? Imetosha kabisa.
Hili ni jambo la fadhila, ni kheri kubwa sana, manake fanyeni, ndio manake, sio manake lijueni tu kama hili jambo lina fadhila. Hivyo ukiambiwa rakaa mbili za kabla salati alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, lazima nipate hadithi nyingine inaonyesha kwa Mtume kasali hizi rakaa mbili, lazima. Haitoshi hadithi ya kuonesha hili jambo lina fadhila kuwa mie nitende, inatosha. Hadithi yote ikionyesha jambo hili lina fadhila lina kheri, basi wallahi inatosha. Hakuna ulazima tena upate hadithi nyingine inaonyesha kile katenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. La si hivyo basi itakuwa hakuna maana, na itakuwa watu washazidharau nini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote za maneno. Itabakia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al kadha, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi. Sasa yale maneno yake atakuwa hana, watu watakuwa hawajapata tena uzito wote. Na tunaambiwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kusoma hapo mbele katika uchambuzi wa kina kwenye usul fiqh kuwa as-sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam inagawika katika as-sunna al-qawliya wal-fi'liya wal-iqrar. Sawa? Na hapa penye ikrari hapa pana fadhila kubwa sana na pana maana kubwa sana. Na hapa ndipo ambapo ni uwanja mpana, masahaba wamefanya mengi. Sawa? Hawajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akastaajabia tu, hili jambo hili nani aliyekufundisha hicho? Nani aliyekuwekeni hapa? Mbona mmekaa hapa? Na kuapisheni Mwenyezi Mungu, mbona mmekaa hapa? Mnafanya nini? Sawa? Kumbe ni mambo ya kheri tu alikuwa akiyafanya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anathibitisha hili ni la kheri kubwa sana. Na tuliwahi kutoa mfano, tulikuwa tunayo tafsiri ya Ibn Kathir. Vile vile ukifungua kwenye surati hii, Surat al-Fatiha, tafsiri ya Ibn Kathir ni ikatolewa kisa sahihi na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nadhani ni vile vile kaipokea Imam Muslim. Sina uhakika wa Imam Bukhari yumo, lakini Imam Muslim kaipokea kuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wa Mtume kamsomea mtu ruqya kwa kupitia Surat al-Fatiha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, wama adraka anna ruqya, ulijuaje kama ina ruqya? Maana yake hakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwenyewe aliona haya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, huenda pengine ishashuka ile aya au pengine bado. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina matukufu, ombeni kupitia majina hayo. Na kwenye sura al-Fatiha kuna Ar-Rahman, kuna Ar-Rahim, kuna sifa Maliki Yawmiddin, sawa, na mengine mengi. Kwa hiyo akaona huyu sahaba hii sura ina kheri kubwa sana. Mtu kagongwa na nyoka au kaumwa na nyoka, kwa hiyo akamwombea na akapona. Na vile vile wakachukua kwa makubaliano ya malipo na hawakuwa wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinachotizamwa hapa sio hichi katenda Mtume au hakutenda, kafundisha au hakufundisha, sawa. Je, hichi kilichofanyika ni sahihi? Kinaendana na misingi ya dini? Kinakubalika? Kilichokubalika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukipinga. Jingine, mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona, alitoka mara moja akawatafuta maswahaba zake, akawafata mpaka walipo.